Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ndugu zangu ambao wamelazwa katika mahospitalini, hospitali tofauti tofauti kutokana na malazi, basi namwomba Mwenyezi Mungu awafanyie ahueni, awapatie afya njema, mpate kurudi katika majumba yenu, mpate kuungana na familia zenu, tuendelee na ujenzi wa taifa wa nchi yetu ya Tanzania. Mama anasema yuko kazini na mimi nasema anayeongea hapa ni dalali wako Hakwea Hakwea, kwamba nasema kwamba dalali Hakwea Hakwea, nipo kazini. Kwa mara nyingine tena naongea nikiwa maeneo fulani ya Islamic shule ya sekondari katika kiwanda cha maji ambayo maji yanayojulikana kama Kisima, ambayo niko opposite na shule ya St Emmanuel. Nyumba hii ndipo inapopatikana. Nyumba hii inamiliki vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room, ina jiko, ina store, ina choo cha public. Katika vyumba vinne hivyo, vyumba viwili ni master bedroom. Document inayotumika katika nyumba hii hapa, eneo lake ni squatter, ina document za serikali ya mitaa ambazo ni kwa afisa mtendaji. Kiwanda ninachoongelea kiwanda cha maji ambayo inajulikana kama Kisima, ndo kile pale unachokiona kile, mdau wangu. Hii ni barabara ambayo inaelekea kwa Mapunda. Nyumba yetu ina fremu tatu za biashara. Eneo lake lina square mita 750 ambayo ni squatter area. Upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Na bahati nzuri kwamba leo nimekuja ni siku ya mvua, kwamba inanyesha, kwamba unajua kabisa kwamba hii nyumba iko katika mazingira gani, iko mara fulani. Huku kuna pembezoni kuna maji yanapita naelekea huku, kwa sababu hii nyumba iko katika barabara kubwa kama unavyoiona mdau wangu. Hii ni barabara kubwa kabisa, yako katika mazingira mazuri kabisa kama unavyoona. Ni barabara ambayo ni rafiki kama unavyoona. Mazingira ya maji hayapo katika hatarishi katika zungumzia barabara, hapana. Hii ndio nyumba yetu ambayo tunaiongelea. Bei ya nyumba inatakiwa shilingi milioni 130 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 130. Nyumba tunayozungumzia ni nyumba hii hapa mdau wangu. Nitazunguka kote pembezoni, utakwenda utaiona nyumba jinsi ilivyo, baadaye kisha tunakwenda zetu ndani. Twenzetu tukaangalia upande wa kule ukapate kuona vizuri mdau wangu. Haya ndo mazingira yetu upande wa huku kama inavyoonekana mdau wangu. Nyumba hiyo hapo, hiyo nyumba ina kisima cha maji, ina frame tatu za biashara. Mazingira yapo hivi, mazingira yako poa kabisa. Haya maji usihofie, maji yanapita yanaelekea bondeni kama unavyoona. Kuna barabara nyingine moja kwa moja maji ndio yanakoelekea. Nyumba yetu hapa, nyumba moja pendwa kabisa mda wangu. Twenzetu tukaangalia pande zile za kule. Yes, mtaa wetu ndo kama hivi unavyoona. Mazingira yako hivi, barabara kubwa kabisa ya mtaa mdau wangu. Mazingira yako hivi.
Mvua mengi njia nyingine hii
Hii ni barabara kubwa kabisa ya mtaa. Mazingira hapo hivyo.
yanapita hapa na hapa, yani mvua mengi yanapita hapa na hapa.
Nyumba yenyewe hapo hiyo. Mazingira hapo hivyo. Nyumba yetu kali kabisa hiyo hapo. Yaani nyumba iko karibu kabisa, yani nyumba iko mjini, yani unashuka kwenye daladala unaingia nyumbani kwako. Unashuka kwenye daladala unaingia nyumbani kwako. Huu ni mtaa kama unavyoonekana. Daladala ndo kama hizi mdau wangu. Nakuonesha mazingira yote. Ndo kwa mara ya kwanza kabisa dalali wako Hakwea Hakwea anaingiza sokoni nyumba kama hii hapo unavyoiona mdau wangu. Daladala hizi hapo rangi tatu Kiponza. Umeona daladala hizo? Daladala nyingine hizo hapo hizo. Yaani nakuonesha uhalisia. Unashuka kwenye nyumba, kwenye daladala unaingia kwenye nyumba. Mazingira yako poa kabisa mdau wangu. Hii sio ya kuiacha. Nyumba ya kisasa, mjengo mpya wapo. Twenze tu ndani, fremu zenyewe ninazoongea fremu za biashara ndio hapo. Fremu ya kwanza, fremu ya pili, fremu ya tatu. Dalali wako Hakwea Hakwea anaingiza mali mpya kwa mara ya kwanza kabisa katika mitandao ya kijamii. Nenda pale Instagram, andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda TikTok, andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Facebook jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale YouTube ka subscribe pale, niongezee subscriber jina Dalali Hakwea Hakwea. Bana, nyumba iko mjini kabisa. Nyumba iko mjini afu nyumba iko stendi. Yaani hapa ndo kituo chenyewe na ndo stendi yenyewe mdau wangu. Nyumba iko kwenye kituo kabisa, ni stendi. Unashuka kwenye daladala unaingia nyumbani kwako. Hii ndio barabara yetu kama ilivyo. Twenzetu ndani ukapate kuona mazingira mdau wangu. Hapa naingia ndani mdau, kama unavyoona mazingira ya nyumba ndani iko hivi. Hapa naingia ndani mdau wangu kwa mara ya kwanza kabisa, dalali wako Hakwea Hakwea anakuingizia kazi mpya, mali mpya kwa bei ya shilingi milioni 130 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 130 pesa za Kitanzania. Kiwanja Kiwanja chake ni square mita 750. Kiwanja ni squatter area. Dokumenti zinazotumika ni za serikali ya mtaa na kwa afisa mtendaji. Nyumba yetu hii hapa, kisima cha maji kama unavyoona tayari. Tunazunguka kisha baadaye tunakwenda ndani. Tukiwa tunazunguka nyumba yetu tunaambatana na namba za simu. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Dalali wako Hakwea Hakwea pale TikTok akaunti ziko mbili. Dalali wako Hakwea Hakwea pale Facebook zipo akaunti za kutosha. Dalali wako Hakwea Hakwea Instagram ziko akaunti mbili. Dalali wako Hakwea Hakwea pale YouTube zipo channel mbili, nenda kaniongezea subscriber pale. Na kushukuru sana. Nyie ndio kila kitu kwangu. Madokta nyinyi, watendaji wakuu nyinyi, maskari nyinyi, wachambuzi nyinyi, wakosoaji nyinyi. Kumbuka katika bajeti ya milioni 130 unakabidhiwa nyumba ikiwa imeisha kabisa kwa kila kitu. Kwamba hapa unapoiona kwamba mazingira mengineo ya ujenzi yanaendelea, lakini ni baada ya kukaa chini na mwenye mali kufanya mazungumzo. Kumbuka katika bei hiyo mazungumzo mezani. Unakaribishwa kuja kukagua nyumba, kuonana na dalali Hakwea Hakwea kukuleta katika nyumba. Service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Uendeshaji wa mafuta umepanda kidogo. Twenzetu ndani, video yetu itakuwa ni ndefu kidogo, uwe mstamilivu na mchawi ni bando tu kuendelea kuifuatilia nyumba hii. Twenzetu ndani ukapate kuona mazingira. Hapa ni mazingira yetu ya ndani kama inavyoonekana, mdau wangu. Mazingira yetu safi kabisa haya. Hapa ni sitting room kama inavyoonekana, mambo ya TV unaweka hapo. Ukiachana na hapo unakuja dining room. Dining yetu ndio hapo kama unavyoiona mdau wangu, ujenzi bado unaendelea. Jiko letu ni hili hapa. Jiko pendwa kabisa ni. Jiko safi kabisa, jiko lenye mazingira mazuri mdau wangu kama inavyoonekana. Mazingira yapo hivi. Hili ni jiko, nimetoka sitting room, nimekuja dining, nimekuja jikoni. Tunaanzia huku ambako huku ninakukupeleka ni katika choo cha public. Choo chetu cha public mda wangu ni cha. Choo cha public hicho hapo. Sina maneno mengi, huwa mimi nakuonesha kazi baada ya kazi, back to back. Dalali Hakwea Hakwea. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa ambacho ni single. Tunatoka hapa. Yes, chumba chetu hichi hapa cha pili ambao ni single vile vile. Nikitoka kwenye chumba chetu cha pili na kuja kwenye chumba chetu cha tatu hichi hapa ambao ni master bedroom kubwa hii hapa hii. Master bedroom hii hapa, master bedroom, chumba na choo chake. Kiswahili fasaha. Kitoka hapo ambao ni chumba cha tatu naingia chumba chetu cha nne ambao ni master bedroom hii hapa hii. Kama inavyoonekana mda wangu. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 130, mazungumzo mezani. Unamaliziwa kila kitu mpaka wire fence ya umeme. Security fence ya umeme. Nyumba ndio hapa mda wangu. Mazingira yako poa kabisa, tuenzetu nje tupate kumalizia video yetu. Nimekuja kuchukua kazi siku ya mvua, ni lengo nia na zumuni ni kupata kujua kabla hata hujapiga simu na haujaja, huja comment, unajua kabisa nyumba iko katika mazingira gani, iko maeneo gani, lakini nyumba ipo stendi kabisa. Unashuka kwenye daladala, unaingia kwenye nyumba yako. Nyumba hii hapa hii, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa mdau wangu. Bei ya nyumba milioni 130. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Kumbuka namba zote zinapatikana WhatsApp. Asante, One Love, nawapenda sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. One Love, jioni njema.